Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad abdullahi wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia vile vile hatuna budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia sisi akatukutanisha katika nyumba yake tukufu katika kuidiriki swala hii ya Ijumaa. Ndugu Waislamu, khutba yetu ya leo au maudhui yetu ya leo imebeba unwani ya mambo ambayo ukiyaacha yatajenga mapenzi baina yako na baina ya muumini mwingine. Na hili pia tukiangalia katika jamii yetu ya sasa ni jambo ambalo limeenea. Unakuta mtu fulani anamwita mwenziwe jina fulani, na hapa pia huenda akawa mtu akajita mwenyewe jina fulani, lakini likawa lile jina baya. Mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala atatueleza, je, kwa mtu huyu ambaye anajiita jina fulani lakini likawa ni baya kwake yeye. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi tusiitane majina mabaya. Huenda ukaona mwita hilo jina mtu analipenda au halipendi. Muhimu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia tusiitane majina mabaya. Unakuta mtu anamtania mwenziwe, anamwita jina baya, jina fulani ambao mtu huyu halipendi, lakini mtu huyu bado anang'ang'ania kumwita mwenziwe jina hili. Kwa haya mambo tunayoyafanya basi yanapelekea sisi kuvunja mapenzi baina yetu na baina ya wengine. Tutolee mfano tu kwenye jamii, mtu anamwita mwenziwe jina baya na huyu mtu lile jina halipendi. Kwa sidhani kwamba kutakuwa mapenzi baina ya huyu mtu na mtu huyu ambaye anamwita mwenziwe. Kwa lazima kutatokea ugomvi. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshalikataza hilo kwa kusema wala tanabazu bil alqabe, wala msiitane majina mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ubaya ulioje mtu anajita jina baya baada ya kusifika na imani. Mtu anajita jina fulani, labda unakuta kuna watu wanajita hao labda vikosi vya mauaji. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ubaya ulioje wa mtu akujita jina baya baada ya imani. Hivi watu hawa wangejita watu wa kheri, ungekuwa kuna ubaya? Lakini mtu au watu wanajiita majina mabaya. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ubaya ulioje mtu akujita jina baya baada ya kusifika na imani. Mtu anajiita majina ambayo yako kivyengine kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kusema waman lam yatube faulaika humudh dhalimun.
Hapa ndo inadhihirisha kuwa kumbe hivi vitendo ni maasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman lam yatube, na yule ambaye hajatubia, faulaika humudh dhalimun, basi hao ni madhalimu. Kwa hiyo kumbe hivi vitendo vya kutaniana, kuitana majina mabaya, kudharauliana, kushishiana heshima, kumbe ni maasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kubainisha kwamba hayo ni maasi, akasema waman lam yatube faulaika humudh dhalimun, na wale ambao wamefanya hivyo, wamewaita wenzao majina mabaya, wamewatania wenzao, wamewashushia wenzao heshima, basi kama mtu huyu hajatubu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu ni dhalim. Na pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, kwani makatazo haya ni yapo mingi katika jamii au katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, kwani katika jamii pia yameenea tukiangalia. Pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah pia vile vile anatubainishia kwamba kuna mambo mengine pia anaendelea kuyataja, muumini akiyafanya kwa muumini mwenziwe basi yanaharibu mapenzi. Kwa ile fa aslihu bainakum fa aslihu baina akhawaikum inakuwa haipatikani. Anaendelea kusema Allah, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran minadh-dhanni, enyi ambao mumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiepusheni na kuwadhania watu. Inna ba'dha dhanni ithmu, hakika baadhi ya dhanna ni ithmu. Kwa unapomdhania mtu, kwani unakuwa wewe huna uhakika wa ile kitu. Kwa huenda ile dhana yako ikawa imeenda kinyume na vile ulivyodhania wewe. Kwa hili jamani, inakuwa ni dhambi. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna ba'dha dhanni ithmu, hakika baadhi ya dhanna ni mbaya. Tutolee mfano katika jamii, labda kuna ostazi fulani au shekhe fulani katika ile jamii, yeye anaheshimika. Kwa hiyo labda huyo ostazi ikiwa kila saa 4 ya usiku anatoka anaenda sehemu, kwa watu vile wanavyomchukulia yule ni ostazi, na ule usiku wakawa wanajiuliza, wanaanza kumdhania vibaya, huyu ostazi huu usiku anaenda wapi? Kwa hizi ni dhana. Kwa usikute yeye anaenda kwenye mambo yake mengine ambao wewe ukamdhania vibaya, anaenda wapi usiku huu? Labda anaenda kuvuta bangi, anaenda kufanya hivi hivi. Kwa zile dhana zako zikienda kinyume na vile ambavyo yeye anavyofanya, basi utakuwa mtu wewe umepata dhambi. Na pia vile vile katika aya hii Allah pia ametaja wala tajassasu, watu wasifatiliane. Pia tukiangalia katika hii jamii, ili jambo lipo katika jamii ya sasa, unakuta mtu fulani anaacha mambo yake anamfuatilia mwenziwe. Je, mtu huyu ambaye anafuatiliwa akija akijua kwamba mimi nafuatiliwa na mtu fulani, je, kutakuwa kuna mapenzi baina ya huyu mtu na mwingine? Mapenzi hayatopatikana. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta haya makatazo, tukiacha basi yatajenga mapenzi baina yetu na Waislamu wengine. Inna Allaha wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, basi mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kusamehe pia vile vile ni mwenye kurehemu. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadihi kitabi aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu Waislamu, kama tulivyoweza kuzungumzia katika hutuba yetu ya kwanza ikibeba unwani ambayo inasema kuna mambo tukiyafanya au pia vile vile kuna mambo tukiyaacha Yatajenga mapenzi baina yetu na baina ya Waislamu wengine, au yatajenga mapenzi baina ya Muislamu na Muislamu mwingine. Pia vile vile tukajaribu kuangalia katika yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Kwa hiyo mambo hayo tukajaribu kuyaangaza ili jamii ielewe na iweze kuacha kwa yule ambaye anayefanya, na pia vile vile kufanya vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza ili kudumisha mapenzi baina yetu na kwa watu wengine. Katika khutba yetu ya pili tutamalizia aya ya mwisho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akibainisha lengo la kuwaumba watu au lengo la kuwaumba watu tofauti tofauti, akisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoleta yale makatazo kutukataza sisi waja wake au kukataza sisi waumini, lengo kubwa ni kutaka sisi tushikamane, tuwe kitu kimoja, na pia kila mmoja ajihisi kwamba yeye ni sawa na mwingine, wote wako sawa, hakuna mbora baina yao hapa duniani, isipokuwa ni mbora ni yule ambaye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumewaumba wanaume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na pia vile vile tukawajalia kuwa ni watu tofauti tofauti, huyu mweupe, huyu mweusi, huyu albino, huyu sio albino. Pia vile vile akajalia makabila tofauti tofauti, huyu Msukuma, huyu siye Msukuma, huyu Mnyaturu, huyu Mnyamwezi. Hili lengo lote Allah Subhanahu wa Ta'ala la kutufanya sisi kutuumba hivyo, litaarafu, ili tu tupate kujuana. Leo kabila hili limemjua mwenzake, huyu yuko katika kabila hili, au huyu mtu fulani amemjua mwenzake aliyokuwepo nchi nyingine, labda Omani au Amerika. Kwa hili ni lengo la kutuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio lengo la kudharauliana kwamba we ni mbora kuliko mwingine, kwa vile mimi ni mweupe au mimi ni mweusi ni mbora kuliko wewe. Hapana. Kwa lengo la kutuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa katika hawa watu kuumbwa hivi tofauti tofauti, mbora ni yule ambaye mcha Mungu wao. Kwa hiyo uwe maskini, uwe tajiri, uwe una cheo, huna cheo, basi ujue kwamba ni mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu wao, ni yule ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni mbora mbele ya Allah. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala bi salati ala an-nabiy haythu qala qailan aziza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika was salamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimis salah.